Yaani hapa kama hujamwagia maji panakuwa na vumbi jamani.
Eh bwana, mimi naondoka sasa, nakwenda zangu.
Sawa. Sasa mimi unaniachaje?
Sasa mimi nimeshakwambia kwamba mimi maana mambo yangu sio mazuri. Eh? Wewe unasema unaniachaje, unakuacha vipi? Sina kuacha tu hapa, mimi naenda zangu kazini.
Bwana yeye. Tusileteane masiala. Mwanamume anapotoka lazima aache kodi ya nyumba. Kama vipi umeacha uko ndani, kabla hujaondoka niende nikachungulie. Kama hamna nipe hapa hapa.
Hii hapa.
Aha, lete.
Sasa hapa ngoja kwanza sikiliza. Hii hapa wewe chukua 2500 na mimi 2500. Umenielewa? Sasa kama sasa sikiliza.
Lete sasa.
Kama uwezi, wacha mimi niende nao mpaka kule kazini, ni change kule nikuletee 2500.
Wewe sikiliza, yeye 2500, wewe ngoja mimi nikanunue mahitaji kibaki.
Sasa.
Hebu acha bwana.
Mahitaji ya nini bwana?
Hebu niachie bwana, wewe vipi?
Wewe lete bwana.
Utaniangusha wewe.
Nitakuaje nikuangushe nini? Lete nini?
Kiko wapi aibu shu?
Mama, vipi mbona unagombana?
Si huyu babako nayo.
Na wewe nini mpaka saa hizi kwa nini umerudi nyumbani?
Nani nimerudi sina nini saa 4.
Hebu tanivunjia fagio langu mimi.
Sasa saa 4 ndio urudi huku.
Hata kwanza baba umegombana, alafu unaenda kugombana tena mimi jamani.
Sio kugombana na wewe, saa 4 unatakiwa uwepo kule shule. Wewe umekuja huku nyumbani kuja kufanya nini?
Nimekuja hapa kula kiporo changu.
Aya.
Haya nini?
Vipi?
Yaani alivyosema kipolo ndo kanikumbusha.
Nini?
Mwanangu kipolo kimeharibika leo.
Kimeliwa na paka?
Akijaliwa na paka, nimesahau kukipasha, kimechacha.
Wewe hivi kila siku kipolo hiki kipolo hiki.
Ah, jamani kiporo changu.
Kwa nini wewe unani umekiweka kwenye moto eh? Na mtoto unajua kama anakuja anakula kipolo. Kwa nini?
Mimi baba nashangaa kila siku.
Eh?
Hivi kama wiki kama ya pili mama alifanya hivyo hivyo, kiporo kimeharibika, kiporo kimeharibika. Na leo kimeharibika tena jamani.
Andunje, unataka nikupe sumu?
Ah, mimi nakula hivyo hivyo.
Rudi huko huko. Mimi siwezi nikakupa sumu mwanangu, sikupendi. Yaani kitu kimechacha, kimeoza, kifai nikupe wewe. Mimi nimemwaga.
Sasa kiporo cha jana
Sasa kwa nini umwage? Si israfu hiyo? Eh?
unajua
Chakula unamwaga, alafu unaniambia leo unadai hela ya kupika tena, maana yake nini?
mama, unajua hiyo chakula hiyo jana kilikuwa wali. Leo ndo kinakuwa kiporo. Kinaharibika vipi?
Eh.
Kinaharibika vipi
Sasa si joto kama hujapasha mwanangu kinachacha, acha ubishi wewe. Hebu mpe mtoto kwanza mambo ya vipolo huyu, unampa minyoo, pili atapata kitumbo shudu.
Ba.
Mtoto mikono miembamba kitumbo juu kwa ajili ya vipolo.
hiki mama naona sasa naona anavyosingizia vitumbo shudu. Mimi kitumbo shudu naumwa kitumbo shudu, mimi nitaumwa kitumbo shudu. Nimekula toka mara ngapi? Mama yeye mimi ameendelea na kiporo. Kitumbo shudu sijakiona.
Hivyo unanibishia mimi? Mbona kwani unakuambisha?
Mama
Hebu mpe 200 mtoto. Sasa unavyoumuka hivyo utafikiri unga ngano kitu gani?
alafu baba japo hapo ukikasirikaga baba ndo sura yako ndo kama fuso.
Hii 100 na hii 200 hizo.
Mimi kiporo kila siku na
Nenda nunua muogo mmoja na mapupu unapata. Sasa mimi naondoka, unaona?
Sikiza nikwambie Bandunje, yule mtoto anang'ang'ania vipolo yule atapata kitumbo shudu. Kila siku kipolo, mwili hana kitumbo ndwi mbele.
Sasa mimi nakwenda zangu kwa shughuli kwangu. Umenisikia? Naenda kwa shughuli zangu. Hiyo 5000 hiyo ifanyie mambo mazuri. Sawa.
yaani kila siku mimi nasikia nichanganya. Yaani kila siku mimi kiporo changu kinaliwa. Kila siku kiporo kinaliwa. Mama anasema ni kiporo kinachacha. Kinachachaje kiporo? Wakati jana yake inakuwa ni wali. Ukiamka usiku asubuhi ndio inakuwa kiporo. Sasa kinachacha vipi? Mimi narudi. Mimi narudi, kuna mtu anakula mimi narudi. Siwezi kukubali. Mimi narudi. Mimi narudi.
Oh, vipi?
Oye, habari.
Ah, Zito.
Shwari.
Yapio.
Unajua mimi naangalia nini
Kama kawa.
Kama kawaida.
hapa?
Oh, umesinzia shuba vipolo.
Ah, achana nayo.
Ya, poa.
Oya, wapi hiyo?
Hivi kidogo.
Unajua mimi naangalia nini?
Mimi hapa.
Nani?
Ah, bwana, mimi hapa Zito. Asante.
Ah, kumbe huyu mbaba ndo anakulaga kiporo changu. Subiri. Nimemuona anakula kiporo changu. Nimemuona.
Chama la wana ndio chama gani niambie?
Yanga ndo kila kitu.
Oya, huyo mbishi, achana naye.
Hapa.
Sio.
Njoo. Njoo. Shikamoo.
Marhaba.
Halo nakuja.
Sawa, poa.
Nataka nikwambie kitu.
Simba.
Tena nikakuonyesha anayekulaga kiporo changu nani?
Ana ukula kipolo chako wewe sio paka nimeambiwa.
Sio paka.
Eh.
Yaani ni kama paka, lakini mtu ana miguu miwili. Nimekuta nyumbani pale.
Mimi sikwenda shule nimemvizia. Nimemkuta nyumbani anakula kipolo.
Yaani mimi kipolo changu anakuja anakula yeye, alafu mimi nakaa na njaa kweli.
Namuona twende kakuonyesha.
Sasa mimi leo nakwenda kumnyonya macho nakwambia.
Twende twende.
Twende.
Oe mzee ama Simba wewe.
Nakuja bwana, akija nani mwambie na
Rudi nyumbani wewe.
Hapa subiri kwanza sikiza. Ukiingia hapa. Ingia kama nani, kama anodi. Ingia kama anodi. Ingia nao, ingia nao.
Yaani nikaone wewe.
Bwana, hebu tulia, usikii joto.
Nasikia. Unajua ah ah. I. Da.
Ngoja nikupe kitu laini ushushie.
Kwa sababu unajua kiporo nacho wewe unaweza mtu kasinzia ujue.
Lakini usimekielewa.
Ndio.
Asante. Baba, baba. Yaani yule kachakula kipolo changu hapa na kishusha na juisi kweli jamani.
Nasema afadhali kipolo chako wewe, chakula na juisi. Yeye anakula kipolo chako, anakula kipolo changu.
Baba, na kipolo changu kinaliwa vipi sijaelewa kipolo changu mimi.
Anakula kila wakati, hadi wakati wote anakula. Kuanzia asubuhi mpaka usiku anakula, mimi nikiwa sipo.
Baba hujanielewa, yule ndo anakula kipolo changu mimi, yule pande mara kile kipolo anakishusha na juisi pale, unaona sema kipolo changu kinaliwaje sasa kipolo?
Kinaliwa sana tu. Kama vile si unamuona pale anavyokula kile kipolo.
Kwani yule akitoka anakula kipolo chako tena? Kwani kipolo chako ndo kipi baba?
Sitaki nikwambia mengi.
Baba, vua shati, vua shati baba.
Tabua bila kwambia tabua.
Tena kapambane.
Tabua nakwambia tamuua.
Sasa tumuwahi kabla cha kwako kijaliwa na wewe, mimi cha kwangu kishaliwa.
Tamuua.
Baba, kila mtu kaliwa kipolo chake. Kila kaliwa kipolo chake.
Nitamuonyesha. Nitamuonyesha, nitamuonyesha.
Baba, twende vitani.
Kama dame.
Kama dame.
Unajua kutengeneza. Baba.